Ushiriki wa mwanamke katika siasa na katika ngazi ya amani ni eneo lililo na changamoto lukuki, hivyo linahitaji kuhimizwa na viongozi wa ngazi za juu, asasi za kiraia, wanawake wenyewe, viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa pia. Makundi niliyoyataja hapo juu yakitimiza wajibu wake, mgeni rasmi, katika kuhimiza na kuelimisha juu ya umuhimu wa mwanamke katika uongozi, ni dhahiri basi tutafikia ule usawa wa jinsia wa 50 kwa 50 ambao tumekuwa tukiupigia kelele kwa muda mrefu. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa bado ni asilimia 37 tu ya wanawake ndio waliokuwa katika ngazi ya maamuzi bungeni katika bunge lililopita, na hivyo bado tunaona kuna mapengo katika ushiriki wao ambao hayana budi kuzibwa. Haya ni pamoja na lugha dhalilishi, mgeni rasmi, wakati wa uchaguzi zinawakatisha sana tamaa wanawake kuwania nafasi za uongozi, uteuzi usiozingatia jinsia ndani ya vyama vya siasa, hofu ya kutokujiamini kwa baadhi ya wanawake wenye nia ya kugombea na ilani za vyama vya siasa zisizozingatia jinsia. Mapengo mengine yaliyobainika ni pamoja na rushwa ya ngono inayotajwa kutumika wakati wa uchaguzi, rushwa ya fedha, uchumi duni kwa wanawake wanaotaka kugombea na hivyo kuwapelekea kushindwa kufanya kampeni. Mapengo mengine ni mila na desturi kandamizi zinawazuia kabisa wanawake wasishiriki katika siasa. Serikali na viongozi wa dini tunawaomba wakemee na kuwachukulia hatua watu wote wanaotoa lugha dhalilishi kwa wagombea wanawake wakati wa uchaguzi. Vyama vya siasa vitambue kwamba vina wajibu wa kulinda na kutetea na kudumisha haki na usawa wa wanawake ndani ya vyama vyao na katika jamii kwa ujumla, kwa kuwa wanawake ndio kundi kubwa la wapiga kura wa Tanzania. Vyama vya siasa vizingatie mchakato wa uteuzi. Tunafahamu fika kwamba ule mchakato wa kwanza wa uteuzi wa wanawake katika uongozi tayari ulimalizika, lakini ziko nafasi za uteuzi hata baada ya uchaguzi. Basi vyama vya siasa ama viongozi wa vyama vya siasa wazingatie kuchagua wanawake ambao ndio kundi kubwa la wapiga kura wa Tanzania. Vyama vya siasa vizingatie mchakato wa wagombea sawa sawa na sheria mpya ya uchaguzi inavyoainisha. Tunawaomba wanahabari, nafahamu kabisa kwamba mpo wanahabari katika kundi hili, basi wanahabari tunawaomba katika taarifa zenu mnazoziandika mpaze sauti za wanawake na kuhimiza ushiriki wa wanawake katika siasa na kulinda utu wao ili kuleta amani na ushiriki kamilifu katika uchaguzi.
Kama ambavyo mmeona leo asubuhi tumekuwa na kikao kinachozungumzia nafasi ya mwanamke katika uongozi wa nchi yetu, na kikao hiki kimeandaliwa na Kamati ya Amani Tanzania wakishirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake. Na kama mnavyoelewa, nafasi ya mwanamke katika uongozi katika nchi yetu na dunia kwa ujumla, na kwa sisi Arusha, jamii yetu kama mnavyoifahamu, bado mwanamke hajapata fursa hii ya uongozi kutokana na tamaduni na mila tulizonazo katika mkoa wa Arusha. Lakini mwanzo wa kikao hiki sasa utakuwa ni mwendelezo ambao utafanywa na mkoa katika kuhakikisha kwamba kwanza tunatoa elimu kupitia viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa vyama vya siasa na sisi serikali, kuhakikisha kwamba uelewa wa nafasi ya uongozi ya mwanamke katika jamii unakuwa mkubwa. Tumeona kwamba katika nafasi nyingi sana za uongozi waliojitokeza wengi ni wanaume, na walioteuliwa wengi katika nafasi mbalimbali wengi tumeona ni wanaume, lakini bado sisi Arusha tunahitaji kuwa na viongozi wanawake, na tumeona Namna ambavyo pale ambapo viongozi wamekuwa ni wanawake kumekuwa na matokeo ambayo yana manufaa makubwa sana kwa jamii. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa, kama mlivyosikia nilivyosema katika hotuba yangu, nitashirikiana na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini na mashineri zote za kiserikali kuhakikisha kwamba uelewa wa jamii kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi inakuwa ni kubwa sana katika mkoa wetu huu wa Arusha.
Viongozi wa dini wa Kamati za Amani Tanzania tuna wajibu mkubwa wa kueleza wazi kwamba mwanamke ana nafasi na anaweza kugombea katika nafasi mbalimbali za kisiasa, kwa maana anaweza kuwa diwani, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa makamu wa rais kama tunavyoona. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawahimiza wanawake na wapewe nafasi. Ule mfumo ambao wa kuwakandamiza wanawake kwamba hawezi kuwa na nafasi, mwanamke anaweza kuwa na nafasi ya kugombea na wala hazuiliwi. Hazuiliwi endapo atafata tu zile taratibu za heshima yake, kama ni mke wa mtu, kama ndani ya familia anatoa taarifa, lakini hazuiliwi kimsingi. Kwa hiyo wanawake wapewe nafasi hasa katika uchaguzi huu unaoendelea nchini, waweze kugombea nafasi mbalimbali, na ikiwezekana Watanzania waone fursa ya kuwapa Watanzania nafasi. Kwa hiyo ubaguzi wa namna yote ni kitu ambacho hakikubaliki. Tuwasaidie wanawake ili tuwakomboe, kwa sababu wana changamoto nyingi. Mwanamke akiwa ni kiongozi ana changamoto nyingi ambazo anaweza kuwasaidia kina mama wengine. Kwa hiyo mwanamke anaweza yeye mwenyewe na achaguliwe kwa sifa yake, asichaguliwe kwa upendeleo. Ana elimu ya kutosha, ana uwezo wa kutosha, kwa hiyo anaweza kuwa ni kiongozi, na tunaona mifano ya viongozi mbalimbali ambao ni wanawake. Spika wa Bunge, makamu wa rais, wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa wilaya, wako wanawake na wanafanya vizuri na maeneo yao yametulia. Kwa hiyo tuwape nafasi wanawake katika uchaguzi huu ambao tunaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Viola Lazaro Likindikoki, ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katibu katika wilaya ya Arusha mjini, lakini vile vile nilishawahi kuwa diwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa takriban miaka 10, na vile vile nimekuwa naibu meya katika halmashauri ya jiji la Arusha takriban miaka 3. Hivyo wanawake wenzangu ambao mnaniangalia sasa hivi au kunisikiliza, ninawasihi sana, nafasi za upendeleo hazipo, isipokuwa kuna nafasi za mwanamke. Kuna nafasi ya mwanamke ambao mwenyewe anahitaji kuwa kiongozi, anaonyesha jitihada za kuwa kiongozi, anajitoa katika shughuli za kusaidia jamii, haonekane kuwa kweli anafaa katika hiyo nafasi, hata kama ni viti maalum, si anapewa tu kwa sababu ni mwanamke. Hata kama ni viti maalum, kuna wanawake wengi sana, atapewa kwa sababu ana uwezo wa kuhudumia ile jamii. Kwa hiyo hakuna swala la kupewa tu hivi hivi, unapewa nafasi ile ili uwe kielelezo kwa wanawake wengine waweze kuiga kutoka kwako, ili uwe kielelezo, wasiseme wanawake wakipewa kwa hawawezi, uwe kielelezo kwa wanawake wakipewa wanaweza vile vile hata zaidi ya wanaume. Mchango wa Chadema katika kuhakikisha wanawake wanapata nafasi za kugombea katika nafasi za serikali, hususan katika majimbo, katika mkoa wa Arusha, katika majimbo 5 tumesimamisha wanawake: Karatu, Longido, Ngorongoro, Arumeru Magharibi na maeneo mengine katika nchi. Nyewe wenyewe umeona ni jinsi gani wimbi kubwa la wanawake ambao chama kimewapa ridhaa ya kusimama katika majimbo kuhakikisha wanapewa zile nafasi. Kwa hiyo chama kimetendea haki nafasi hii ya wanawake, na mimi kama mwanamke nichukue nafasi hii kuipongeza chama changu kwa kuwa wametutendea haki. Ni wanawake wengi sana wamesimama katika majimbo, hata katika kata. Kwa hiyo hata katika nafasi za uongozi wa chama, mimi ni mwanamke, lakini sasa hivi ni kaimu katibu wa chama katika wilaya hii ya Arusha mjini.
Naitwa Simon Paulo Ngilisho, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini. Tanzia fulani kwamba ili chama kiweze kuendelea, ili chama kiweze kuwa na demokrasia, ni lazima mwanamke apate nafasi, apate nafasi ya usawa na mwanamume, apate nafasi Ya usawa na mwanamume. Kwa hiyo sisi Chama cha Demokrasia Makini tumelenga malengo makubwa kwamba kusimamisha ngazi za udiwani, ngazi za ubunge. Hata kwenye chama chetu tumemsimamisha mwanamke anaitwa Cecilia Agustino Mhanga, mgombea urais, ni mwanamke. Kwa hiyo tumefuata taratibu na kanuni za usawa wa kidemokrasia katika chama chetu kufuatana na katiba yetu ya chama ambayo inasema kwamba lazima mwanamke apate nafasi, kwa sababu mwanamke ni chombo kikubwa ambacho yeye ana nafasi kubwa ya kuishawishi jamii katika malengo yote ya kielimu, ya kimaendeleo, lakini vile vile ya kimaisha. Kwa hiyo sisi Chama cha Demokrasia Makini katika uongozi wetu wa Arusha tumeweka malengo hayo na tunathibitisha rasmi hapa kwenu waandishi wa habari kwamba tumewasimamisha wanawake wengi katika nafasi za uongozi. Arusha tumesimamisha wanawake takribani wanawake 6. Kuna Longido, kuna Monduli, kuna Meru Mashariki, Meru Magharibi. Hapa jiji la Arusha ndo tumemweka mwanamume, na mgombea urais ni mwanamke ambaye nimekwisha mtaja hapa, anaitwa Cecilia Agustino Mhanga. Kwa hiyo tumeingia kwenye nafasi ya usawa katika mwanamke. Semina hii itakwenda kujenga mwanga wa kutengeneza ushawishi zaidi katika viongozi wa tansia mbalimbali za kidini, za kisiasa, katika kumjengea uwezo mwanamke kichama ama kidini katika kushika nafasi muhimu za kiuongozi. Nafasi muhimu za kiuongozi hizi ambazo tunasema ni kwamba katika huu mkutano wa amani ambayo unamhusisha zaidi mwanamke katika haki na amani, katika nafasi ya mwanamke kuelekea uchaguzi mkuu, kwamba mwanamke atakuwa ameshawishika zaidi katika kuelimishwa na hivi vyombo vya taasisi ya kisiasa na kidini na taasisi nyingine kwenda kupata nafasi kubwa zaidi na kwenda kuiinua jamii katika maeneo yao, kuhakikisha kwamba na wao wanafikia malengo ya usawa na haki. Na ili tupate amani, lazima tujenge usawa huu ili tuweze kushawishi makundi yote pamoja na kuweka kundi la walemavu kuhakikisha kwamba wanapata nafasi. Nafasi hiyo inatumika kwa uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba tunaenda katika malengo ya kuijenga taifa moja. Lengo letu ni amani na upendo, lakini nafasi kubwa ni kwa mwanamke kwenda kushika nafasi.